Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi. Wakati taifa likiwa katika maombolezo makubwa ya kuondokewa na hayati Mzee Mwinyi, rais wa awamu ya pili ambaye alifariki dunia Februari 29 jijini Dar es Salaam. Na kikubwa zaidi tunaendelea kukuletea mwendelezo wa matukio yake mbalimbali ama maisha yake mbalimbali aliyokuwa akiishi huko nyuma. Na hapa nakuletea kisa kilichotokea mwaka 1970 mwezi Disemba. Mzee Mwinyi alipata ujumbe kuwa anaitwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Sheikh Abeid Amani Karume. Alifuatwa nyumbani kwake na gari la polisi, lakini alikataa kupanda, akiwaambia waliomfuata kuwa yeye si mfungwa, hivyo haoni sababu ya kubebwa kwenye gari la polisi. Badala yake akaenda kwa kutumia gari lake aina ya Morris Minor hadi Ikulu, huku nyuma akifuatwa na gari la polisi alilotumwa kwenda kumchukua nyumbani kwake. Alipofika, hayati Karume akamwambia, nikinukuu, "Julius Nyerere kanipigia simu leo, anateua baraza la mawaziri na angependa nipendekeze kijana mmoja anayefaa mwenye elimu nzuri ili amteue kuwa waziri. Anahitaji mtu mmoja, lakini amenitaka nimpelekee majina mawili ili yeye mwenyewe achague moja," Sheikh Karume alimwambia Mwinyi mara baada ya kuonana naye. Mwinyi akabaki ameduaa, kisha Karume akaendelea kuzungumza. "Nimeamua nimpelekee hayo majina mawili, moja likiwa la kwako, ili awe huru kuchagua mmoja. Sikiliza taarifa ya habari saa 2 usiku leo, utajua alivyoamua. Basi we nenda." Mzee Mwinyi aliondoka kimya kimya kiasi kwamba alisahau hata kusema asante mzee. Alipofika nyumbani hakubanduka karibu na redio akisubiri taarifa ya habari ya saa 2 usiku. Wakati taarifa inasomwa akasikia ameteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya rais. Hicho ndo kisa cha Mzee Mwinyi wakati anateuliwa kwa mara ya kwanza kuingia katika baraza la mawaziri la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mzee Mwinyi alifikwa na mauti saa 11:30 jioni ya Alhamisi Februari 29, 2024 katika hospitali ya Mzena Kijitonyama jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya saratani ya mapafu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pumzika kwa amani mzee Ruksa, Mzee Mwinyi. Mimi naitwa Juma Idi, PMTV Habari.